Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na Hamisa Mobetto hapa. Hamisa Mobetto bwana, comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya kuposti ile video.
Sawa.
Na comment ambayo imeweza kumkwaza sana ni comment ambayo ya shabiki mmoja ambaye anajiita Princess MT8.
Okay.
Ye bwana amekuja na kusema kwamba Hamisa Mobetto, wacha umalaya.
Okay.
Unataka kila mtoto awe na baba yake?
Kweli.
Na Hamisa Mobetto akaja akamwambia ndio, nataka kila mtoto awe na baba yake. Na babako akijitahidi, mtoto anayefuata anaweza akawa wake.
Mtoto anayefuata, mtoto anakuwa mtoto wa babako. Kwa hiyo na wewe pia utakuwa unamuita Hamisa mama. Kwa hiyo hamna namna na maneno ya amesema amekomeshwa alienda kuongea hayo maneno kwa sababu unaenda kumchokoza mtu hana time na wewe, hakufahamu. Amekwambia hata kuzaa mtoto mwingine. Je, kama ameshaoa wawili na ila ameamua tu kula bata sasa hivi unaanza kuhisi kama vile unataka acha jamani. Haya bana, mtafutie magumu, mtafutie hata kakako basi amuoe ili aweze kumzalia na kakako atulie kabisa kwamba sasa mimi ni kaka amekuoa, tulia naye.
Kwanza hata maneno tu anayotamka ni magumu. Kweli. Hapa sawa kwamba kama tu Rick Ross Hamisa Mobetto amekuona na yupo huko duniani, mimi ni nani mpaka nivae miwani nisikuona wakati niko hapa hapa Bongo Tanzania? Wakubwa wanafaidi sana jamani.
Enjoy.
Mwingine sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Hamisa Mobetto ni mzuri sana, lakini washindwa kutumia uzuri wako vizuri. Kwa sasa unaonekana kama mdangaji tu. Hey.
Sasa kwani yani mna hapo kwenye udangaji na yule alisema kwamba we acha umalaya. Yani ile picha inahusishaje nayo mambo ya udangaji, umalaya nini? Yani ile video ambayo inaonekana Hamisa yuko anajizungusha hivi au ndo ukifanya hivyo tu tayari umeshakuwa. Kwa sababu mimi nikaona tu yani, nikaona tu kawaida yani, kumbe kuna watu wanaona kwa jicho la tatu. Mtu uenda hao wanawake wanafahamiana, ukifanya hivi unakuwa unatega wanaume.
Labda ukizungusha hivi kiuno unakuwa kwenye biashara.
Ukizungusha hivi unamtega mwanaume Kwenye biashara. Sasa ndo watu wengi wamemwataki sana, sijaelewa ni nini sababu.
Sasa huyu hapa baada ya Princess MT8 kuja kumwambia kwamba acha malaya, wataka kila mtoto awe na babake, na Hamisa Mobetto akamwambia kwamba ndio, na babako akijitahidi anayefuata anaweza kuwa wake. Hapa akaja akasema Hamisa Mobetto jibu konki na nusu.
Komesha.
Mwingine anasema kwamba Hamisa Mobetto clap back umeweza sana ise. Mwingine anasema kwamba Hamisa Mobetto ye mwenyewe yawezekana babake anamlea, anayemlea sio babake mzazi. Pumbavu zake huyo.
Nani aliyesema, alimwambia Hamisa?
Kwamba yawezekana babake anayemlea sio babake mzazi.
Babake mzazi. Sure.
Hapo ana maana gani?
Yaani maana yake analelewa na baba ambaye sio babake mzazi, maana yake alizaliwa alizaa nje.
Sio babake mzazi. Kwa maana yake mamake pia
Inawezekana hivyo yani, maisha ndo haya lakini watu.
Kwa sababu anasema kwamba nali alikuwa anasemaje?
Nani?
Paula. Kwamba bwana wataalamu wa kusema wenzao kwa maneno mabaya unakuta wao kule nyuma ndo wanaofanya kisirisiri Kwa hiyo huyu hapa nadhani kuja mpaka kusema vile huenda ishaga mtokea.
Ndio wanaofanya mabaya sirini kule.
Kwa hiyo anataka wengine pia wasifanye.
Sawa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba shape tapu, kwamba shape tamu. Mwingine anasema kwamba ndo okay, mimi kwanza ni shape tamu.
Shut up.
Kumbe shut up. Mwingine anasema kwamba nice one, hit them hard. Mwingine anasema kwamba cheers baby. Wasa kwamba jamani mbavu zangu mie. Kwa sasa kwamba dead. Mwingine anasema kwamba Princess MT8, ungekuwa sio kwamba ungekuwa wewe sio mdangaji hadi leo, ungekuwa ni bikra, ungekuwa na bikra yako. Wacha kumsema vibaya mwanamke mwenzako. Hata jamani. Jamani, acha tusiendelee kwa sababu huko ameongelea wazazi na mimi nikisikia neno mzazi tu aga na achaga. Kwa sasa kwamba safi sana Hamisa Mobetto kumuita mwenzio mdangaji haina maana yoyote. Ina maana na wewe kwamba ina maana na wewe ni mdangaji vile vile. Ndio maana unajua wadangaji wakoje. Anasema kwamba wakifanya wengine ni sawa, ila akifanya Hamisa mnawashwa. Anasema mjirekebishe jamani. Anasema acheni dharau za kijinga. We mwenyewe wajuaje kama huyo aliyekuzaa ndio baba yako mzazi au ni mama yako au mama yako pia alichepuka? Anasema acha ushamba besti. Muda mwingine fikiria kwanza kabla huja comment.
Kwamba wewe una gani, wewe ni mshu wako ji. Wewe una sometime inabidi upunguze maneno.
Umega sawa kwamba Hamisa Mobetto, even me I'm coming honey.
Kwa sasa kwamba damn. Anasema sisi tunaotaka mtoto atokee Buza, kwamba sisi tunataka mtoto atokee Buza sasa hivi. Achana na huyo midevu sura kama da jamani. Umeingia saa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwani alishakuomba hela ya Pampers? Few.
Kwamba sawa amezaa na wanaume tofauti tofauti.
Ashawahi
Ashakuja kuona hao wanaomba misaada Instagram kwenye wapi hata mtaani kwamba jamani naombeni mnisaidie sina hela ya kuwatunza wanangu kwa sababu kila mtoto na babake.
Unaweza kwamba hata wewe kapige udangaji mfanane. Unaweza kwamba maneno kuntu sana Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba wewe princess wewe wajina wangu, hebu njoo ushushie soda kwanza. Umeingia saa kwamba safi sana. Umeingia anasema kwamba acheni jamani, mbona hivyo? Umeingia anasema kwamba usifuatilie maisha ya mtu, yeye ndo lifestyle yake anaoipenda, wala sio malaya. Unataka wewe afanye nini? Huyu mwingine anasema kwamba jibu ice creams kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba jamani, nimecheka na nimechekeshwa na jibu la Hamisa. Mwingine anasema kwamba Hamisa Mobetto umenishinda tabia. Kwa sababu kwamba huyo mtu anayecomment anapua kama ubao wa matangazo akisonge. Anasema tena yeye awe kungwi wa babake. Kwa sababu kwamba mwambie huyo kwanza atahitaji mwanamke mwenzake malaya. Wabongo wivu mwingi sana, wanataka kushindana na polisi kwenye shamba la bangi. Pumbavu.
Kwa hiyo ukishindana na polisi kwenye shamba la bangi unafanyaje? Unachomewa mle mle au unauliwa mle mle na bangi zako? Unataka kushindana na polisi kwenye shamba la bangi.
Huyu mwingine anasema kwamba wi, anasema kucheka hadi machozi jamani. Huyu mwingine anasema kwamba yani nimefikiria cha kujibu ingawa mimi sio Hamisa, nikakosa. Ila naweza tu kukuambia kwamba you are dumb. Anasema malaya ni wewe mwenyewe unayekurupuka kumwambia mwenzio wakati cha kwako unacho chini ya miguu. Anasema na unaweza kukitumia tu unavyojisikia, so be busy na mishe zako. Kwa sababu kwamba yani mwingine anasemaje huyo? Ndio maana sura yako kama jungumawe. Watu na click kwenda kuangalia sura.
Bado huyo alisema huyo ni nani? Anafanya issue gani?
Lakini unakuta pale pale wanafiki wengine wana follow.
Tumjue kwanza. Yeah, watu wengine pale yeye tena anapata nafasi tena anajiongezea tena wafuasi. Kwamba anajibu konki huyu nimempenda. Hatari sana. Wa moto?
Wa moto sana.
Hatari, mambo ni mazito sana. Lakini ndio hivyo, star kazi, nitakuwa kubaliana na kila kitu ambacho kinakuwa kinatokea.
Lakini ni kazuri bwana eti.
Kanani?
Ah, kadada.
Umependa nini?
Sasa keupe nini?
Kama ni filter.
Huyu amengasa kwamba sema umejitoa sana kucomment hivyo. Da, hongera bwana. Kwa sababu kwamba au uzae na mbwa wake pumbavu. Umengasa kwamba jibu konke sana Hamisa Mobetto. Nimecheka, waache shobo wa pumbavu hao.
Okay.
Weka comment yako hapo chini, sita pita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.